Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu amenipa neema nikufundishe. Leo tunaenda kuangalia kwamba ukiona ishara hizi 11, jua jini mahaba ameanza kubisha hodi kwenye maisha yako. Ni hakikisha unafanya haya ili aangamie haraka sana. Kumbuka, maisha unapokuwa unamilikiwa na jini mahaba ni maisha ambayo yataharibu kila future ya maisha yako, na utashangaa hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa kwa sababu roho chafu inakuwa imeingilia maisha yako. Safari ya maisha ya mwanadamu asiye na Mungu, anayemilikiwa na nguvu za giza, ana pasenti ndogo ya kutoboa hapa duniani na kwa mtu anayefanikiwa au mtu atakayempendeza Mungu na atakayeiona mbingu kirahisi. Leo nataka nikufundishe haya. Ukiona haya, anza kuomba, na unaweza pia utufuatilie tukuombee na jini mahaba huyo aangamie na uanze kustawi na kufanikiwa kirahisi. Sasa ndoto hizi ukiziona, wewe jua roho ya jini mahaba inakuandama. Nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya ambacho kitakukomboa milele na hautoteseka maisha yako yote. Ndoto ya kwanza, unapoona unakisi na mwanaume au mwanamke au na mnyama ndotoni. Kuona hivyo, jua moja kwa moja ni roho za zinaa zinazokuandama, roho za jini mahaba zinazotaka kuchukua utukufu wako, ndoa yako, mafanikio yako, kazi yako, biashara zako, huduma zako. Unachotakiwa utafanya nitakayokuelekeza baadaye. Ndoto ya pili, unapojiona upo uchi ndotoni. Kutembea uchi ni kupoteza utukufu. Angalia Adam na Hawa baada ya kufanya uasherati wakajikuta wako uchi. Ina maana ni roho chafu za zinaa zikawa zimewaandama baada ya Hawa kuzini na nyoka. Haya ni mambo ambayo yapo na yanatokea kwenye maisha ya watu wengi duniani. Lakini ndoto ya tatu, unajiona unapaa ukizunguka zunguka mtoni au ukiogelea mtoni au ukitembea tembea mtoni. Ina maana mto ni connection ya roho chafu. Kumbuka roho chafu ambazo ni majini, yote yanatoka mitoni, yanatoka baharini, kwa sababu hayo ndo makazi ya shetani. Kumbuka vita ilitokea mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake na shetani na malaika zake walipigana. Shetani akatupwa duniani na mahali pake hapakuonekana. Ndio maana pale kwenye kitabu cha Ufunuo Mungu mwenyewe anasema kwamba ole ni kwa nchi, ole ni kwa bahari, maana shetani ametupwa huko na ana ghadhabu nyingi. Nakumbuka kiti cha enzi cha shetani kiko baharini na duniani. Kwa lazima tunapoona hayo tusikubali kuwa mateka wa shetani. Lakini kitu cha nne ni kuona mara kwa mara mbwa ndotoni. Mbwa anakulamba, mbwa wanakunusa, mbwa wanakufata, mbwa wanakuandama. Mbwa ni roho za jini mahaba, roho za uzinzi. Ndio maana ukifuatilia mbwa wakiwa kwenye siku za kufanya mambo yao, unashangaa wao wanafanyafanya tu upumbavu hata katikati ya watu bila kuangalia, bila kujali. Kwa hiyo ni roho ambayo unakuwa umetupiwa ili uanze kuishi maisha ambayo yataleta changamoto, vikwazo na vizuizi kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tano ni unapoona nyoka ndotoni. Manyoka, roho ya nyoka. Roho ya nyoka ni roho ya majini. Roho ya nyoka ni roho ya mashetani. Roho ya nyoka ni roho ya uangamivu, ni roho ambayo ni ya udanganyifu inayolenga kuiba nyota na hatima za watu. Ni roho wa shetani. Maana maandiko yanasema na yule joka wa zamani aliyeitwa shetani au ibilisi. Ina maana shetani ni joka na joka ni lengo la kuleta uzinzi na uharibifu. Ndio maana sasa hivi utaona wasanii wako uchi, utaona wasanii hata wengine wa kimungu wapo uchi. Utashangaa makanisani watu wanatembea wanavaa nguo za ovyo, mitaa mizima imechafuka na binadamu wameharibika. Hiyo yote ni kueneza kizazi cha nyoka, kizazi cha zinaa ambacho hicho Mungu amesha kilaani. Lazima turudi kwenye misingi, tumwangalie Yesu yeye aliye mtakatifu, tumwangalie Mungu yeye aliye mtakatifu, na tuache mambo ya kishetani ili tumgeukie Mungu. Lakini ndoto nyingine ya sita, unapoona umeolewa na mtu usiyemjua ndotoni, jua ni jini mahaba, ni jini shetani anayelenga kutaka kuchukua utukufu wa maisha yako. Lakini ndoto ya sita, unapoona unanyonyesha mtoto ndotoni au maziwa unayakamulia na yanadondoka ardhini, ina maana ukiona hayo jua moja kwa moja Ni roho chafu unazilisha, ni roho chafu unazipa chakula ili zistawi na ufalme wa shetani uzidi kuongezeka. Lakini tatu, kila mara unaona ukila vyakula ndotoni na vyakula wanaokupa huwajui, au unashangaa unakula vyakula, unakula nyama, mara unakula sijui vitu vichafu, muda mwingine hata unaogelea kwenye mavi, kwenye takataka na uchafu. Jua moja kwa moja ni shetani yupo kazini, anachukua uhai wa maisha yako, nafsi ya maisha yako na nyota ya maisha yako. Ndoto ya saba, kila mara unafanya mapenzi ndotoni. Zinaa ni ishara ya kufanya mapenzi na majini mahaba, ambayo sana sana ni kuiba utukufu, kuharibu uzao, kuharibu ndoa, kuharibu biashara, kuharibu huduma na kuharibu maisha yako. Ndoto ya saba na ya mwisho ni unapoona kila wakati unaogelea ndotoni. Kuogelea labda ni kwenye bahari, kuzama kwenye bahari, ya maana ni kuchukuliwa kwa njia ya giza ili kuharibu utukufu wa Mungu juu yako. Lakini pia ni kukonektiwa na matatizo, majanga, misukosuko ambayo itagharimu future ya maisha yako. Unapoota ndoto hizi, rafiki yangu, fanya haya haraka mno. Cha kwanza, hakikisha unamshukuru Mungu kwa sababu amekufunulia mambo ambayo ulikuwa huyajui. Cha pili, unachohitaji ni kuomba rehema ili akusamehe, na wewe hakikisha unasamehe wote waliokukosea. Cha tatu ni kuanza kuishi maisha masafi na matakatifu na kuacha dhambi zote. Ulikuwa ni mzinzi, acha uzinzi. Ulikuwa ni mlevi, acha ulevi. Ulikuwa ni mwangaji, acha kuanga. Ulikuwa ni mtu mzinifu, acha uzinzi. Ulikuwa ni mtu ambaye unalawiti watoto, acha. Ulikuwa ni mtu ambaye unalala na wanyama, acha. Ulikuwa ni mtu ambaye kihalisia unafanya mapenzi ya jinsia moja, acha hiyo biashara ya kishetani. Au inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unasagana mke na mke mnafanya mapenzi. Rafiki yangu, hayo maisha ni maisha gani ambayo unayaishi? Kama hutobadilika, ina maana unazidi kuishi maisha ambayo yatakukosti hapa duniani, na mwisho wa mwisho jehanamu ya moto itakuhusu. Lakini pia changine ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha unamkaribisha Roho Mtakatifu na kujazwa na nguvu ya Mungu. Unapokuwa na nguvu ya Mungu, umejaa Roho Mtakatifu, utaanza kujikinga na dhambi na kuweza kumshinda shetani. Mwisho kabisa ni kutamka baraka juu ya maisha yako, kutamka neema, kutamka ushindi, kutamka nguvu ya Mungu kukutawala. Kumbuka, kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Soma kile kitabu cha Mithali 18:20-21. Maisha yako duniani lazima ukumbuke na uelewe kwamba Mungu anataka akusaidie ili utoke kwenye ufalme wa shetani uingie kwenye ufalme wa Mungu. Na Mungu amenipa neema. Usiache kukutana nasi kwenye madhabahu ya Bwana ambayo inapatikana Dar es Salaam, Kimara, Korogwe. Unaweza kuhudumu nasi na Mungu akafanya mambo makubwa na ukafanyiwa deliverance. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, maskini wanakuwa matajiri, watu wasiomjua Mungu wanamjua, watu ambao hawajaokoka wanatembea kwa ushindi wa wokovu, watu ambao walikuwa hawana matumaini ya kuiona mbingu wataanza kukata tiketi mapema. Ni muda wako wa kukata tiketi ya mbinguni na ni muda wako wa kufanikiwa hapa duniani. Mungu akupe neema na Roho wa Mungu atakuongoza na neema yake itakuwa juu yako. Nawapenda mno. Yesu anawapenda. Roho Mtakatifu anawapenda. Baba kipenzi anawapenda. We love you. God bless you in Jesus name. Shalom.